Salatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wiki iliyopita tulianza kuhusiana na bid'a ambayo inafanywa katika mwezi huu mtukufu wa Rajab, na tukataja kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na mwezi wa mtukufu wa Rajab, kwa sababu ni moja katika miezi minne mitukufu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametaja ndani ya Qur'ani, na vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaifafanua zaidi katika hadith. So insha Allah taala, kwa sababu ya wakati tutakwenda haraka. Leo hii tunakwenda kukumbushana kuhusiana na hii masaili ya bid'a, kwa sababu ya watu waweze kujiweka mbali na bid'a na kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia maneno yake ambayo ni Qur'ani na vile vile maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo ni hadith zile ambazo zimedhibiti katika usahihi wake. So leo tunakwenda kuzungumzia swala ambayo imezuliwa katika mwezi huu mtukufu wa Rajab. Inapoanza mwezi mtukufu wa Rajab, Ijumaa ya kwanza, kuna swala ambao wameizua watu wanaita salatu raghaib. Wanaiswali raka 12 Ijumaa ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Rajab. Wanaswali raka 12 na baada ya kila raka mbili wanatoa salamu. Baada ya kila raka mbili wanatoa salamu, alafu katika sujud wanarefusha ile sujudi yao na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala na kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. So hii ni swala ambayo haikudhibiti ndani ya Qur'ani wala ndani ya Sunna. Hakuelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hajaelezea Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na wakati inapoingia mwezi mtukufu wa Rajab, Ijumaa ya kwanza mnapaswa kuswali raka 12. Hakuelezea Allah subhanahu wa ta'ala wala hakuelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi. So hii ni swala ambao watu wameizua na wakaanza kuiswali inapoingia mwezi mtukufu wa Rajab, ile Ijumaa ya kwanza wanaswali raka 12 na baada, yani wanaifanya kama tarawih. Tunafahamu ya kwamba ndani ya hadith zimekuja hadith nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea kuhusiana na swala za sunna zile za nawafil na rawatib, kabla ya salatu alfajr raka 2, kabla ya salatu dhuhur kuna sunna, baada ya salatu dhuhur kuna sunna, baada maghrib, baada ishai, na vile vile kuna qiyamul layl, na pia vile vile wakati wa Ramadhan kuna swala ya tarawih. Hii ndio imekuja katika hadith za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hii ambao watu wanaifanya katika Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Rajab sio katika sunna, hii ni bid'a wameizua watu. Kwa umbali utaiona kwamba ni jambo zuri, kwa sababu unaona ni kama unajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini fahamu ya kwamba unajiweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amekamilisha dini yake. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Imam Malik rahimahullahu ta'ala anasema akitafsiri aya hii, anasema kile kitu ambacho hakikukuwa dini wakati wa Mtume sallam haiwezi kuwa dini katika zama hizi. Na ikiwa mtu ataanzisha kitu katika dini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallam, basi atakuwa ameitakidi ya kwamba Mtume sallam hakufikisha risala, na hii ni jambo ovu kabisa. Kwa hivyo tusichukulie hii masaili ya bid'a ya kwamba ni kitu ambayo ni light, usichukulie lightly, usione kwamba ni kitu ya kawaida tu, si kitu ya kawaida. Wewe utakuwa una itakidi na unaamini ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa risala lakini hakumaliza kufikisha, na hii ni itikadi mbovu. Sioni kama kuna dhambi kubwa baada ya shirk kama hii bid'a, kuzua dini katika dini ya Allah subhanahu wa ni dhambi ambayo ni ovu kabisa mbele Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wewe unaongeza vitu ambavyo yani unaona ni kama Allah kuna vitu ambazo hakuweka yeye, wewe unakuja kuweka ndani ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni dhambi kubwa sana baada ya shirk, ni dhambi kubwa sana baada ya shirk, na hii itazuilia watu siku ya kiyama kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Itazuilia watu siku ya Kiyama kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu itakuwa watu watakuwa wamezua katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaitakidi ya kwamba Mtume sallam hakumaliza kufikisha risala, yani yeye alifariki hakumaliza kufikisha dini. Sasa wewe unaongezea katika dini. Kwa hivyo watu wasome, wajiweke mbali na masaili ya bid'a na tujikurubishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani na Sunna na wema waliotangulia katika zile vitu ambazo walizifanya. Wabillahi tawfik, subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ni Arqam Online TV, na hii Online TV tunajaribu kukuletea khutba za kila wiki, darsa za kila siku, na pia tu mawaidha tu, tuseme kama kuna muhadhara, kama kuna darsa na kama kuna khutba utazipokea hapa hapa kwa Arqam Online TV. Kumbuka support ama support us kwa kusubscribe kwa YouTube channel yetu Arqam Online TV, na pia utapata faida mingi sana, bali za faida ukishare, ukisambazia watu, pia wewe ni kana kwamba umefanya dawa na utapata ajira yako mbele ya Mwenyezi Mungu siku hiyo ya Kiyama insha Allah. Na tunakutakia tu kila la kheri. Uzidi kuwa nasi, uzidi kusupport, na pia kuna M-Pesa namba hapo, ukipenda tuma kakitu insha Allah, kusupport dawa si mbaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.